Yes. Tunakutana tena katika channel yako pendwa, channel ya Mod Tz. Hii ni channel ambayo inakupa mambo mbalimbali ya kimichezo hapa Tanzania, especially mpira wa miguu. Kama kawaida kwenye mitambo siko peke yangu, niko na Side Boy. Karibu sana Side Boy.
Oho, inakuwa vipi?
Kama kawa, kama dawa.
The boy back vocal.
Niambie.
Inakuwa vipi mwanangu?
Leo tuna kitu kipya, wanakuambia wanajangwani, hii si ya kukosa wenyewe. Wanakuambia hii si ya kukosa.
Tarehe 4 mwezi wa 8.
Tarehe 4 mwezi wa 8 hapo, wiki ya wananchi.
Umeona ya wananchi.
Wanakwambia ni wiki ya wananchi. Kila mwananchi unatakiwa utoke pale, uingie uwanja wa Taifa pale.
Unaenda kutana na Bana Kongo.
Bana Kongo pale.
AS Vita.
Ni timu kubwa. Ukizungumzia timu kubwa katika bara Afrika huwezi ukaiacha kuitaja AS Vita.
AS Vita. Unaona? Timu ambayo inanolewa na kocha wa soka wa timu ya taifa ya Kongo. Florent Ibenge.
Kwa hiyo wanakuja kujipima ni uwezo wenyewe kwa wenyewe, yani kocha msaidizi taifa ya Kongo.
Wenyewe kwa wenyewe na kocha mkuu wa timu ya taifa ya Kongo Florent Ibenge.
Wanakuja kujipima uwezo.
Unaona bwana?
Unajua tuwasifu kwanza wanajangwani.
Umefanya kitu kikubwa.
Hiki ni kipimo, hiki ni kipimo, unaweza ukasema hiki ni kipimo kikubwa sana yani.
Ndio.
Hiki ni kipimo kikubwa katika soka yani soka la Tanzania ni kipimo kikubwa kabisa.
Kwa nini kipimo?
Kuchukua timu kama AS Vita.
Kikubwa kivipi yani? Kikubwa kivipi yani kipimo
Ni kipimo kikubwa ukiangalia AS Vita imeishia wapi? Yaani na si ilishawahi kuchukua ubingwa
ya?
Kombe la shirikisho kama unakumbuka eh? Walishawahi kuchukua ubingwa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo huwezi ukawachukulia simple simple. Hii ni timu kubwa. Mimi ningependa wasifanye kama mechi ya kirafiki. Wafanye kama ni mechi ya nini, ya mashindano yani. Waonyeshe kabisa uwezo kabisa yani.
Kile walicho nacho.
Kile walichonacho. Na ukiangalia Yanga
Wako Morogoro saizi wanakichafua.
wako Morogoro sasa hivi wanakichafua, wanajiandaa na nani? Na msimu ujao.
Na msimu ujao.
Na ukiangalia kwanza kuwahi mazoezi, yani kuwahi kwenye mazoezi ni wepe tena nani pongezi tena.
Unaona?
Unajua wana wachezaji mbalimbali ni kutoka sehemu mbalimbali msimu huu. Kikosi chao sasa hivi kina wachezaji tofauti tofauti yani.
Wapya.
Wapi yani wachezaji wapya. Kwa hiyo ili waweke wawe katika nani? Yani katika kitu kimoja, rhythm moja, rhythm moja.
Upate rhythm, yani wapate rhythm, Tuwaone wale kina Juma Barinya wale, Maibini Kalengo.
Wacheze yani wapate rhythm moja yani. Kwa hiyo inabidi wapate muda wa kutosha, na Yanga wameliona hilo, ndio maana wamewahi katika mazoezi.
Unaona? Mimi sema wananchi mwaka huu, msimu ujao.
Kwa hiyo zile rangi.
Zile rangi zile. Kama kawaida yani.
Kwa hiyo tarehe 4 hiyo, tarehe 4 sio ya kukosa.
Zitatamalaki yani. Tarehe 4 nani anakosa bwana? Wewe kama uko Dar es Salaam pale jisogeze tu.
Jisogeze hata mikoani, unaweza ukajisogeza tu.
Wewe mikoani unajisogeza tu.
Hii ni timu ya wananchi, unaweza ukajisogeza pale ukashuhudia yani mastreka.
Kila mtu hapa ni Yanga, kila mtu ni Yanga.
Hapana.
Kila mtu ni Yanga.
Hapana, hapo unawakosea. Majirani unawakosea hapo. Sio kila mtu ni Yanga.
We.
Tanzania kuna dabi hapa. Kuna dabi.
Au kuna dini mbili, Yanga au Simba?
Hapa Yanga na Simba, sisemi kila mtu Yanga. Hapo hapo wanasema ni timu ya wananchi, lakini kuna wananchi wengine.
Wananchi, lakini hapa Yanga bwana.
Hiyo tarehe 4 si ya kukosa yani. Tuacheke majembe ya Yanga pale.
Isa Bigirimana, Patrick Sibomana, Lamine Moro, Sadin Kobu, Maibini Kalengo, Juma Barinya.
Itakuwa ni baraa. Hiyo tarehe 4. AS Vita wana wachezaji gani bwana? Unakumbuka wale walioisumbua Simba wale?
Kina nani, kina Ngoda Muzinga. Kina Fabrice Ngoma, naye sio kama atakuwepo.
Tutashuhudia hapo ndani ya Jangwani hapo.
Unaona? Kina Kazadi Kasandu hao.
Kazadi Kasandu.
Umeona bwana? Tutaona kama watakuwepo. Unajua hii msimu huu hapa, yani hizi si unajua ni mwisho wa season.
Ndio. Yep.
Watu wana vikosi mbalimbali vinabadilishwa, vingine vinabadilishwa kabisa, vingine vinakuwa na wenyeji wachache, wageni wengi, lakini ukubwa wa timu unabaki kuwa pale pale kwa sababu inaenda kuchukua kitu ambacho niseme wachezaji ambao wana kaliba ya ile timu.
Lakini ndio. Ndio. Ndio.
Timu ya mchezaji anayesajiliwa na timu kubwa na yeye mwenyewe anakuwa ni mkubwa.
Ndio.
Umeelewa?
Yes.
Anakuwa na uwezo mkubwa. Unaona?
Ndio.
Wewe unasajiliwa labda Al Ahly, na wewe mchezaji mkubwa. Unasajiliwa Mamelodi Sundowns na wewe ni mchezaji ni mkubwa.
Ndio.
Unasajiliwa labda Kaizer Chiefs na wewe ni mchezaji mkubwa.
Ni mchezaji mkubwa, ndio.
Unasajiliwa TP Mazembe na wewe ni mchezaji mkubwa. Unasajiliwa Wydad Casablanca mchezaji mkubwa.
Ndio.
Esperance mchezaji mkubwa. Kwa hiyo zile timu kubwa zinasajili watu wakubwa. Umeelewa bwana?
Wakubwa. Ndio.
Umeona bwana? Kwa hiyo utaona kuja kuona ni rahisi labda kwa Fei Toto kuwepo Yanga.
Ndio.
Umeelewa? Au kuwepo Azam au kuwepo Simba.
Yes.
Lakini kwa Fei Toto ni ngumu sana kuwepo labda wapi?
Ndio.
Maji Maji au Biashara.
Ni ngumu.
Ni ngumu sana.
Umeona?
Ngumu sana.
Kwa sababu ni mchezaji mkubwa.
Mkubwa.
Umeona?
Kweli.
Hata kama anaenda kwa mkopo watu wanaona kwamba huyu sasa ndo mfalme wa timu.
Kweli, na akienda kwa mkopo yani timu nyingine anaonekana ndio mfalme kweli.
Umeona? Lakini kwa Fei Toto kuwepo wa Azam au Simba Ni kawaida.
Au Yanga, ni kawaida. Ni kawaida.
Ni mtu kawaida. Lakini kwa Fei Toto kuwepo Ndanda au kuwepo Biashara au kuwepo labda Alliance.
Ndio. Ndio.
Yani ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hizi zile timu kubwa zinasajili watu wakubwa. Kikosi kinaweza kikabadilika lakini
watu watabaki wale wale.
Wale wale.
Wenye level yani Wenye kaliba kubwa yani.
Kali. Umeona labda Yanga wameachana Tabani Kamsoko.
Ndio.
Unaona waliachana na Ngoma. Waliachana na kipindi kile msimu uliopita. Waliachana na Chiro.
Ndio.
Lakini unaona watu sasa hivi waliokuja. Umeona ikawachukua kina Ajibu. Watu wakubwa hao.
Ni mkubwa, ukimzungumzia Ajibu ni mkubwa.
Unaona ikamchukua mzee wa kuwajaza. Heritier Makambo Ebeneza.
Kwa hiyo
mtu mkubwa. Umeona? Kwa hiyo na Yanga tena imeleta kama Maibini Karengo yupo timu ya taifa ya Zambia.
Zambia, mfungaji bora wa ligi ya Uganda.
Ligi ya Uganda Balinya, mchezaji mkubwa. Kwa hiyo Yanga inabidi kuwa kubwa. Kwa wananchi waende pale kifua mbele, kwa wanaona kabisa wanaenda kucheza na timu kubwa na wenyewe wakubwa na
Mimi nilikuwa natamani kabisa kwamba wasicheze kama ni mechi ya kirafiki yani. Waonyeshe kabisa kama ni mechi ya nini? Ya mashindano kabisa.
Yeah.
Yani waonyeshe mashabiki kwamba kuna kitu yani wameongeza msimu ujao yani.
Kwa hiyo tujue kwamba wachezaji siku yani ile siku ya tarehe 4 Jumaa tarehe 4 ya mwezi wa 8.
Ndio.
Big match itakuwepo pale.
Wiki ya wananchi.
Wiki ya wananchi watakichafua. Bwana usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Ndio. Share.
Lakini jiandae tu kwamba tarehe 4 mwezi wa 8 Mbogi pale.
Tarehe 4 kitu kinawaka.
Ulikuwa na Mr. Boy Bakivoko.
Mod Tz hapa.
Kwa pamoja tunasema
bye bye.